Mpinzani alikuwa bora wapi sana sana ambapo mlishindwa kumpiga?
Mpinzani niseme alikuwa bora kwenye mashuti, wenyewe walikuwa wanajaribu hata wakiwa nje ya box, unaona, lakini niseme tu ndo ubora wao huyo, lakini sisi tulikuwa tunaingia mpaka ndani ya box kwao tunawachezea hivi na hivi, lakini nafasi haikuwa vizuri. Ndio.
Hivyo ambavyo umeutazama mchezo, umeona Mbeya City kabla ya mchezo huu ilikuwa inaongoza ligi, unaiona ikiendelea na consistency nzuri kwenye ligi msimu huu?
Yes, lakini sio kabla, mpaka saizi tunaongoza ligi hivi manake sita, si tuna saba, yani haijalishi nani amecheza, chochote kinaweza kikatokea.
Wakubwa hawajacheza.
Bado sisi tunaongoza licha ya kunini, licha alo, si tuko pamoja. Safi, bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo niseme tu consistency ya Mbeya City bado iko juu sana. Ukiangalia zewe ambavyo tumefungwa goli 2, lakini mchezo ukabadilika, wakaanza kunini kuforce kule. Yes, penalty zito na nili watu wanaangushwa ndani ya box. Nisiwe msemaji sana kuhusiana na hayo mambo, nisiwaingilie marefa, lakini kwa nanilia kawaida zile zilikuwa ni penalty juu yetu, lakini sijui walitumia mbinu gani za kutafsiri kwamba sio penalty, lakini game ya leo ilikuwa nzuri upande wetu sisi Mbeya City.